Mtazamaji wa TMC TV, kama ambavyo nimekwambia, katika banda la halmashauri ya manispaa ya Temeke vinapatikana vitu vingi sana, ikiwamo utoaji wa leseni za biashara, pia ulipiaji wa huduma ama tozo mbalimbali ambazo zinatozwa na halmashauri ya manispaa ya Temeke. Pembeni yangu hapa ni mteja ambaye yeye amekuja katika banda hili la halmashauri ya manispaa ya Temeke siku ya leo ya tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2020, na hii niloshika hapa ni leseni yake ya biashara. Tayari huyu amemaliza taratibu zote na amepata leseni yake ya biashara. Labda nizungumze naye kwanza, unajisikiaje?
Najisikia furaha kwa sababu nimechukua muda mfupi katika kuipata, tofauti na njia ya kawaida ambayo pengine ingeweza kunichukua zaidi ya wiki, lakini hapa nimekuja leo leo na nashukuru shughuli imekamilika leo leo. Kwa hiyo nadhani ni jambo zuri yani.
Anasema anashukuru kwamba amekuja leo leo na mzigo ameupata leo leo. Labda tofauti na leseni, una kitu gani kingine ambacho umekipata kutoka katika banda la halmashauri ya manispaa ya Temeke?
Leo nimelipia, kuna tozo ile nyingine inaitwa service levy ile kwa ajili ya biashara ile, na pia nashukuru nimekamilisha leo leo, isipokuwa tu receipt ile yenyewe nimeambiwa nifuatilie siku yoyote, lakini sio issue kubwa sana, lakini kazi kubwa imeshafanyika leo, malipo na kila kitu yani. Kwa hiyo nashukuru kwamba zile huduma kwa sababu zimesogezwa hapa Sabasaba, na imani ni jambo zuri yani kwamba liwe endelevu yani, linaokoa muda kwa watu wengi ambao wana experience ya kufuatilia leseni katika njia za kawaida.
Halmashauri ya manispaa ya Temeke bado tunaendelea kutoa leseni kibao, na hii niseme kama ni fursa ambayo mfanyabiashara unapaswa kuitumia ama kuiwahi, na hii imetoka katika maonyesho haya tu ya Sabasaba, ndipo ambapo unaweza kupata leseni kwa haraka zaidi. Wanasema ni chini ya dakika 5 ama ndani ya dakika 5 unakuwa umepata leseni yako ya biashara, mradi tu uje na vile vitu vyote ambavyo vinahitajika. Ni kipi kinahitajika uweze kuja nacho hapa uweze kupata leseni yako kwa haraka? Tutakwenda kumsikiliza afisa biashara atatueleza hivyo. Lakini kikubwa anachotaka nikuonyeshe sasa ni kwamba huyu ni mfanyabiashara mwingine ambaye yupo katika halmashauri ya manispaa ya Temeke, na hii ni leseni yake ambayo naye tayari ameipata ndani ya dakika 5. Labda niambie unajisikiaje kwanza kuweza kuipata leseni yako hii kwa haraka sana? Anza na jina lako.
Naitwa Abdul Majidi. Yani ni jambo jema sana kwa sababu nimekuja kwa muda mchache sana, tofauti na usumbufu ninaopata sehemu nyingine, lakini hapa Sabasaba nimepata wepesi mkubwa sana hali ya juu. Ni dakika chache sana nimetumia, kama dakika 5 hivi basi. Ni just kufika na tax clearance yangu na copy ya leseni yangu ile expire na kupatiwa nyingine mpya.
Kama ambavyo umesikia, amekuja na tax clearance yake pamoja na
Copy ya leseni ile expire.
Aha, amekuja na tax clearance yake pamoja na copy ya leseni iliyo expire. Ina maana huyu amekuja kuhuisha leseni yake hii ambayo ilikuwa imekwisha, na hivi sasa ndani ya dakika 5 tu amepata leseni yake mpya na anakwenda kuendelea na biashara zake. E bwana, hii ofa isikupite. Mfanyabiashara yoyote ambaye upo katika halmashauri ya manispaa ya Temeke na kushauri ofa hii isikupite. Fika katika banda la halmashauri ya manispaa ya Temeke, utaweza kuipata leseni yako hii ndani ya dakika 5. Hiyo ndio halmashauri ya manispaa ya Temeke.